Wabarakatuh. Ndugu zangu katika Uislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria na kujalia kwamba ulimwengu huu uwe na hali mbili. Maisha ya ulimwengu huu Allah subhanahu wa ta'ala amekadiria kuwa yawe ni maisha ya furaha na pia yawe ni maisha ya huzuni. Allah pia akakadiria kwamba maisha yetu katika ulimwengu huu yawe ni maisha ya sahali, yawe ni rahisi, na pia kupatikane ugumu. Na pia akajalia kwamba maisha yetu yawe wakati fulani yawe ni maisha ya amani na wakati mwingine yawe ni maisha ya dhiki, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba maumbile ya mwanadamu yawe ni maumbile ambayo yatapata mitihani, yatapata dhiki, yatapata misukosuko, yatapata huzuni, na hii ni sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia kwenye Qur'an, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwal wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin. Asema Mwenyezi Mungu, lazima bila shaka tutawaonja nyinyi, tutawapa mitihani nyinyi, tutawapa misukosuko nyinyi. Kwa hivyo misukosuko au dhiki au shida au tabu ni hali ambayo lazima mwanadamu awe nayo, kwa sababu mwenyewe ametangaza hivyo, bishai'in min al-khawf, tutatia misukosuko kwa chembe ya hofu. Wakati fulani takuwa na amani, wakati fulani Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kwamba muna hofu. Wa naqsi min al-amwal, na pia kupunguziwa mali, wal anfus, na nafs, maut, wathamarat, pia katika mazao. Lakini Allah sema kumwambia Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao ni wenye kusubiri. Sifa hii ya kusubiri ni sifa ambayo mu'min lazima awe nayo, na hakuna dhara, hakuna shida, hakuna tabu ambayo inampata Muislamu isipokuwa kuna kheri katika tabu ile, kuna kheri katika shida ile, kwa sababu Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ametuambia katika hadithi kwamba hakuna dhara, hakuna tabu, hakuna shida ambayo inamfikia Muislamu hata iwe ndogo. Akatoa mfano wa kudungwa na miba, dhara dogo tu la mtu kudungwa na miba, asema ila Allah subhanahu wa ta'ala anamuinua Muislamu daraja na kumfutia dhambi. Hakuna dhara itakufikia wewe na mimi ndugu yangu ikiwa sisi ni Waislamu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema yake anatupandisha daraja na pia kutufutia dhambi. Katika hadithi nyingine Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam asema Muislamu haumwi na kichwa, kuumwa kichwa tu au kudungwa na mwiba, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anamuinua daraja na kumsamehe dhambi zake. Wakati mmoja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahutubia wanawake, akiwaambia kwamba hakuna mwanamke ambaye anayepoteza watoto.
Wake watatu, kwa maana anaondokewa, anafiwa na watoto wake watatu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala yaumul qiyama anamkinga mwanamke yule na moto wa Jahannam. Akauliza mwanamke mmoja, ya Rasulullah, je, akiondokewa na watoto wawili? Kwa sababu Mustafa amesema watatu. Auliza, je, mwanamke akifiwa akiondokewa na watoto wawili ni vipi? Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema hivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala atamkinga na moto wa Jahannam. Na ulama wanatuambia lau angeuliza, je, akiondokewa na mtoto mmoja, Mtume angejibu hivyo hivyo kwamba anakingwa na moto wa Jahannam. Tukiangalia maneno ya Mustafa sallallahu alaihi wasallam ni maneno ambayo yanatupa moyo sisi kama Waislamu, ni maneno ambayo yamebeba bishara njema kwa Waislamu, ni maneno ambayo yanatufanya sisi Waislamu tuwe na motisha ya kujilazimisha kuwa na subra na uvumilivu. Hili jambo muhimu sana, kwa sababu katika hadith Al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, ni watu gani ambao wenye kupata misukosuko na mitihani? Ar-Rasul akajibu, mwanzo ni mitume, mwanzo ni mitume. Na inshallah tutakuja taja baadhi ya mitume ambao walipata misukosuko, na wale ambao walipata misukosuko zaidi ndio Allah akasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, hao ndio mitume ambao tumewafadhilisha wao juu ya mitume wengine.